Hatujatoka wanyonge, tumetoka kwa furaha kwa sababu tumepata ushindi wa pointi 3 na sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi. Kwa hiyo hatujatoka kinyonge, tumetoka kwa furaha kutokana na ushindi ambao tumeupata pointi 3.
Vipi kuhusiana na performance ya timu yako, jinsi ambavyo umelizika nayo wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Mimi nimelizika nayo. Ili ujue kwa performance yetu iko vizuri, angalia kwanza ile tarehe 25 tukaweka ile kama kawaida ile performance ya kwanza ikaonekana tuko vizuri. Tumekuja kwenye ligi tumeanza vile vile tumeanza kwa ushindi. Tumekuja mechi ya pili hapa ya ligi tena tumepata ushindi. Performance yangu iko vizuri. Bado tu marekebisho tu madogo madogo ambapo naamini wale waamuzi bado wana ile mambo yale ya zamani yale. Kwa sababu leo kama sio wao tulikuwa tunashinda goli 4-0.
Na vipi, zungumzia kwa waamuzi, umeonekana ndio sehemu ambayo kama vile mashabiki wa Yanga wanaamini kama sio waamuzi leo walikuwa wanaongoza magoli mengi sana. Sehemu ya waamuzi unasemaje kuhusiana na maamuzi?
Sehemu ya maamuzi bado wanaendeleza pale ambako walikuwa wameishia mwanzo mwaka jana msimu uliopita. Tuseme tu kwamba mimi niseme tu kwamba jirekebishe. Yanga hii sio Yanga mwaka jana. Tumefunga goli wanalikataa goli halali. Tumefunga goli lingine tena anakataa goli halali. Makambo anataka kwenda kufunga na anazuiwa, yani anachezewa faul ambayo makusudi. Mwamuzi anaamua kuacha. Yote kwa yote tuseme tu kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Tuseme tumepata ushindi siku ya leo, hilo ndio kubwa zaidi, lakini kwamba ile swala la waamuzi ni sawa, kweli wamefanya vibaya, lakini kwamba tuseme Yanga hii sio Yanga mwaka jana. Ipo siku tutaingia hapa uwanjani hapa, afu atatuona sisi mashabiki wa Yanga ni wabaya. Kwa kweli leo Lezimeni alichokuwa anakifanya pale kama vile alikuwa tuseme yani yule, na sio mara ya kwanza. Kama mnakumbuka mechi ya misimu mitatu nyuma, Heritier Ebeneza Makambo pale Mkwakwani Tanga alifunga goli ya halali kabisa. Lezimeni huyu huyu alikataa goli ya kipindi hicho, yeye ndo akiwa kama mwamuzi wa kati. Makambo alifunga goli halali kule Tanga akakataa. Na leo akawa anaendeleza yale ya kuikandamiza Yanga, ya kuzidi kuhakikisha kwamba hatuwezi kufanya vizuri zaidi. Yeye jambo lake kafanikiwa, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi na Yesu tutakosaje kushinda? Na leo bahati nzuri Yesu mwenyewe ndo kafunga. Naona kama mlivyoona Yesu ndo kafunga. Ukishindwa tu kusema Jesus Moloko, wewe sema tu Yesu. Au sema tumsifu Yesu Kristo, watu wakuitikie pale milele amina. Unajua tayari tunaye. Kwa hiyo yote kwa yote tumeshinda.